Nemes Green Garden ni wauzaji na wasambazaji wa miche bora kabisa ya parachichi mkoani Njombe. Hivyo basi, kama wewe ni miongoni mwa wanaochangamkia fursa hii ya kilimo cha parachichi mkoani hapa, unakaribishwa Nemes Green Garden kujipatia miche bora iliyostawi na yenye matokeo ndani ya miezi 7. Tunapatikana Maheve, nje kidogo ya halmashauri ya mji wa Njombe, au tupigie simu namba 0753 12 59 98 au simu namba 0626 13 31 45. Ukitaka matokeo makubwa shambani, tumia miche bora kutoka Nemes Green Garden.
Sana kwa mikoa yote miwili, lakini sisi wa Njombe tunalihitaji zaidi kuliko wenzetu wa Ruvuma, kwa sababu wananchi wetu walioko ng'ambo ya pili kule wanapata mahitaji yao mengi sana upande huu, wanauza mazao yao huku, wanakuja kwa huduma za afya na huduma nyingine za kijamii. Kwa hiyo ni kweli kuwa upande wa Ludewa tuna uhitaji mkubwa sana wa daraja hili, lakini sisi tuwashukuru mkoa wa Ruvuma na hasa mkuu wa mkoa General Ibuge ambaye kwa kweli tumekuwa tukishirikiana kwa karibu sana kufuatilia utekelezwaji wa mradi huu. Mwezi wa sita, baada ya daraja hili kuwa vyuma vyake vimefika pale bandarini, kulikuwa na deni kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 623 ambazo zilikuwa zinadaiwa na mamlaka ya mapato. Tumezifuatilia kwa pamoja mimi na mkuu wa mkoa wa Ruvuma, na tulikuwa tukiongea kwa simu karibu kila wiki tukifuatilia fedha hizi, lakini hatimaye ziliweza kulipwa na vyuma vikaletwa darajani na hatimaye tunaona ujenzi umeanza. Kwanza mimi niwapongeze kwa sababu ile itikadi ya Wizara ya Ujenzi ya kufanya kazi sisi wahandisi wenyewe, mimi imenifurahisha sana. Mradi huu wa hili daraja, nilikuwa nikieleza mainjinia kule Njombe, ukikosa fursa ya kushiriki hapa, unaweza ukashiriki tena daraja jingine moja ama ukastaafu hujajenga daraja kama hii. Kwa hiyo ukipata fursa kama hii ni muhimu sana ukashiriki, kwa sababu kuna siku utakutana nalo, wewe ndio meneja wa mkoa au ndio kiongozi wa shughuli hii. Sasa kama umefanya kwa kushiriki wewe mwenyewe hands on, huwezi ukasahau. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa kuja kushiriki katika zoezi hili. Nilikuwa naambia kamati ya usalama ya wilaya ambayo nimeongozana nayo hapa, wote mnaoona ni mainjinia, na OCD akawa ananiambia hawa sio vibarua, ni watendakazi. Na hakika nyie ni watendakazi. Na kwa kazi mimi ninayoiona hapa, na uhakika ndani ya siku mbili daraja litakuwa limeshavuka upande wa pili. Kamati yangu ya usalama walikuwa wananiuliza, sasa hili daraja litavukaje kule lisiangukie mtoni? Nikamwambia basi nitaomba mainjinia walisogeze kidogo ili muweze kuona ile mnaita demo, angalau waone ni kitu gani ambacho kitatokea baada ya siku mbili. Mimi niwapongeze, lakini kwa kweli daraja hili ni ukombozi mkubwa sana kwa wananchi wa pande zote mbili, sio kwa mkoa wa Ruvuma tu, lakini vile vile mkoa wa Njombe. Mara shughuli itakapokuwa imekamilika, tutawasiliana na wenzetu wa mkoa wa Ruvuma tuangalie uwezekano wa kualika kiongozi wa kitaifa ili aje aweze kufungulia daraja hili.
Sisi kina mama kwa kweli tulikuwa tunapata shida namna ya uzazi, tulikuwa tunategemea kanisa, hospitali ya Lituhi. Kwa hiyo uvukaji wake tulikuwa mgumu sana, tulikuwa tunafia hata njiani, hata hapa barabarani tunazalia tunafia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunashukuru kama tunapata kivuko hiki, tutakuwa na sisi usalama katika uzazi wetu.
Kwa majina naitwa Benjamin Pius, ni diwani wa kata ya Lituhi. Nimefurahi kupatikana kwa hii huduma. Kwanza ni jambo ambalo lilikuwa linawatesa wananchi kwa muda mrefu, ukizingatia kwamba adha ya kuvuka kwenye huu mto ilikuwa ni kubwa. Kuna watu walikuwa wanaliwa na mamba kutokana na aina ya usafiri ambao tulikuwa tunatumia. Tulikuwa tunatumia ngalawa na usafiri mwingine mitumbwi ni midogo. Kwa hiyo kimsingi ilikuwa ni shida sana. Vile vile cost ilikuwa ni kubwa. Gharama kuvuka shilingi 1000, 2000, hususa kwa kipindi ambacho maji yalikuwa yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo kimsingi ilikuwa ni adha kubwa kwa wananchi.
Sasa ukamilishaji wa hii daraja kimsingi ni fursa kubwa kwa wananchi wetu. Kwanza wananchi wamelipokea kwa jambo la furaha sana, kwa sababu walikuwa hawaamini, kwa sababu awali walisikia ni jambo ambalo linagharimu kiasi kikubwa cha fedha zaidi ya bilioni 9. Sasa wakaona hili jambo haliwezi kufanikiwa. Sasa tunaenda kufanikiwa na tumekiona kile ambacho kipo, tunaenda kukamilisha daraja linakamilika. Kwa hiyo
Kwa hiyo ilishindikana kutoka wakati wa maji mengi, haiwezi tena kutoka kwa sasa mpaka maji yajae. Kwa hiyo hapo ndio maana unaona tunapata adha ya mitumbwi. Sisi tunavuka kwa kutumia mitumbwi.
Tumeshindwa kuuza kwa sababu hakuna kivuko, hakuna daraja. Kwa kweli hii ilikugusa sana, nakumbuka vizuri sana. Ukasema twende tukaone, maana tulipita na Mheshimiwa Rais wakati wake makamu wa rais, tukaja wote kuona hapa, na baada ya pale ukaahidi na kwenda kulifanyia kazi, na leo tunaiona kazi hii njema kabisa imefanyika. Mkoa oye! Tanzania oye! Ruhuhu oye! Asante mkuu.